Katika nyakati kadhaa nimepita katika mikono ya siasa za CCM. Nilikuwa nikijifunza ni namna gani tunaweza kuwahudumia wanadumila wengi walio wanyonge. Lakini bahati mbaya katika kipindi chote ambacho nimekuwa CCM, nyinyi ni mashahidi, tumekuwa na viongozi wa chama ambao wanahusudu zaidi matajiri kuliko maskini sisi walalahoi. Na ushahidi hata katika uchaguzi uliopita, nyinyi ni mashahidi, kiasi kikubwa cha pesa kilitumika kuwakata na kumrudisha diwani yule yule ambaye kwa muda wa miaka 16 amekuwa akiahidi kutuhudumia, lakini hakuna chochote ambacho amekifanya cha maana katika kutuhudumia. Katika dakika 6 zilizobaki, naomba niwaambie kwamba nimehama Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio yule yule Mkumbukwa ambaye tulikuwa tukiishi kijamaa tukiwa CCM. Ndiye Mkumbukwa yule yule ambaye amekuwa akikemea uovu na njia kandamizi katika mikutano yote, iwe ya kijiji, ya diwani, ya mbunge, hata ya mkuu wa mkoa. Ninyi ni mashahidi. Ndugu zangu wanadumila, nimekuwa mshauri mwema na ni mwakilishi wenu wa Lalahoi kwa muda wote katika vikao vya Chama cha Mapinduzi. Nimeanza kuwa adui baada ya kukosoa sera na baada ya kuanza kuelekeza namna bora ya kuwahudumia ninyi wanadumila. Bahati mbaya kabisa nikazalisha chuki kubwa ambayo iliwafanya viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi kuvamia ofisi yangu, kumpiga, kumtukana na hata kumharasi mke wangu. Hakuna namna. Nilikaa na familia ambayo nahisi hata tu nikiwatazama walikuwa wanatamani nimpe mimba mke wangu, waseme nimempa mimba mwanafunzi. Ndugu zangu wanadumila, naomba ridhaa yenu niwawakilishe katika kuwatetea, kuwasemea na kuwapigania nikiwa na vipaumbele kadhaa. Ndugu zangu wanadumila, kuhama chama sio dhambi. Naomba niwakumbushe katika dakika 4 zilizobaki, Yesu alimkimbia mfalme Herode akaenda Misri. Herode alipokufa yeye akarudi. Muhammadi aliondoka Maka akahamia Madina. Ulipotulia akarudi na kueneza neno la Mungu kwa imani yake. Musa alimkimbia Firauni, lakini pia niwanong'oneze, hata Mnyingi alikimbia Makui wakaja Dumila kwa ajili ya kutafuta. Sasa mimi sina dhambi, msinihesabie dhambi kuhama chama. Nitaendelea kushirikiana na ninyi. Chama Dumila kimekuwa mali ya wataalamu wale wenye uchumi mkubwa. Huwezi kuamini, hivi ni kweli kwamba Douglas Mwigumila aende akapigania milioni 55 zikajenge shimo la takataka zahanati, aache kujenga nyumba ya daktari? Kwa nini nibaki huko ili na ninyi mnihukumu kwamba ni wale wale? Mimi sio wale wale. Naomba mniamini kwa kura zenu tarehe 25, tarehe 29 ya mwezi wa 10. Amehama Stephen Wasira CCM, ameenda NCCR, leo amerudi amekuwa makamu mwenyekiti. Ndugu zangu mabalozi, mmeambiwa ninyi kwamba baada ya uchaguzi huu mnafutwa ubalozi wenu, wala msiwe na wasiwasi. Pambaneni kwa ajili yangu. Nikiwa diwani hakuna balozi atakayenyanyasika, nikiamini kwamba balozi ndiyo anayekaa na wanyonge zaidi kule chini. Diwani aliyepo hawatambui. Hakuna balozi aliyewahi kutembelewa wala kusaidiwa jambo lake lolote na diwani aliyepo mpaka kwenye uchaguzi uliopita. Nawaomba niaminini niwe mwakilishi wenu. Naamini nitamudu kuzisimamia serikali zote za vijiji vitano. Mahitaji yenu kwenye mikutano ya vijiji ndiyo yatakayokuwa mahitaji yangu. Vipaumbele vyangu kwa dakika hii moja iliyobaki, dakika 2 zimebaki, afandeana na kuona, ni pamoja na kusimamia misingi bora ya elimu. Kama mnavyojua, watoto wetu wanakaa chini, vyumba vya madarasa haviishi, kila mwaka 8,000. Diwani tunaye, hazisaidii serikali za vijiji. Mke na mume 8,000 si 16,000. Kwa nini usiweke 1,000 inayolipika, affordable price?
8,000 sisi wote tumekuwa kina Mnyingi? Hapana. Lakini pia barabara za mitaa ni jukumu langu. Ndani ya miezi 6 nitahakikisha naboresha huduma za maji kupitia wadau na vyanzo mbalimbali tulivyo navyo. Leo Magole kuna matenki 6 ya maji. Dumila Dagi hata nyumbani kwake hana tenki. Lakini pia ndani ya dakika moja iliyobaki ni uboreshaji wa masoko hususani la Feri na soko letu la mboga mboga ambayo ndiyo yanayolinda afya zetu. Ndugu zangu, bila kusahau michezo ya jinsia zote. Nyumbani tuna njaa, mtaani stress, vikoba, madeni, hata matamasha ya mipira na netiboli hakuna. Hapana, nitakuwa diwani nitakayeweza kuibua hayo yote na michezo.